Tunakutana na Mzee Ali Suo Bakari, mvuvi mkongwe mwenye umri wa miaka 86, akijiandaa kuelekea baharini, shughuli ambayo imekuwa sehemu ya maisha yake kwa zaidi ya miaka 60. Kwa miaka yote hii amekuwa akitumia boti kumfikisha maeneo ya kuzamia ndani ya Bahari Hindi kabla ya kuanza kazi. Lakini swali ni je, safari yake ilianzia wapi?
Maisha yangu baharini, watu wa baharini naliingia wakati wa ukoloni, sijui ni kama miaka 50 au ni miaka 45 kama hivyo, mpaka kufikia hivi sasa. Na nilianza kufanya kazi Malindi ya uvuvi mwanzo, nikaacha mwaka 63 nikaingia katika udeva. Mwaka 63 ndio nilifanya kazi ya udeva, na mpaka dakika hii ndio kazi hiyo naifanya ya deva. Kutoka 63 mimi nalianza deva 63 ya kudhamia baharini, na Mungu akanisaidia na nikawa mpesi wa kupata ile elimu ya baharini kwa sababu ya itikadi langu. Na itikadi langu nakwambia ukweli ndugu yangu, ukitaka kufaulu jambo lolote haswa baharini au pahali popote, hata barabarani kwa au pahali popote, hata katika ndege, hata katika gari, mpaka uwe na yakini.
Zaidi ya uvuvi, Mzee Ali amekuwa nguzo ya uokozi baharini. Amewahi kuokoa watu na mali wakati wa ajali, ikiwemo tukio la mwaka 1998 ambapo basi la Garissa Express lilizama katika kivuko cha Mokowe.
Mimi baharini mambo mengi nikihesabu ambayo nimefanya ni mengi sana, kwa sababu kazi ambayo nimefanya baharini mimi, kwanza kuokoa maiti, kuokoa watu ambao wamezama, na nimeokoa gari Garissa Express ambapo watu walisema sitaweza kuitoa, na kaitoa na ikaonekana. Na Tawakal alikuwa na meli pia ikazama, ikashika moto baharini, ikazama. Kwa hivyo upande wa Somalia ikachukuliwa, watu wakakacha katakata. Mimi sitaweza kufungua mashine kubwa katapila silenda 6 ndani ya bahari, mimi niizue ije pale. Watu walikataa, lakini kwa Mungu mwenyewe, sio mimi, kwa Mungu kunijalia na juhudi zangu ambazo kwamba nalitumia na ile hekima, nalifaulu, na nilitoa mashine kwa muda siku 2.
Changamoto za zamani zilihusisha ukosefu wa vifaa vya kuzamia. Mzee Ali anasema alilazimika kufanya kazi bila viatu maalum vya kuzamia, jambo lililomgharimu nguvu nyingi ukilinganisha na teknolojia ya sasa.
Wakati wa zamani alikuwa mambo ni magumu sana, sababu hata vifaa, wajua hata viatu kutumia za kwenda baharini za kudhamia viatu pia za wakati hoa alikuwa hakuna, glasi zilikuwa zikipatikana, lakini nikitumia maguu hivi hivi kama kawaida. Lakini ilipokuwa viatu nikajifunza kutumia viatu, nalipata maarifa kubwa sana, na nikapata ujuzi, nikapata usaidizi. Maanake viatu kama unatumia ni mita 20 za maji, ukumbuke katika viatu ukitumia viatu utatumia 40, itakuongezea power 40, kwa vile kwamba viatu husaidia sana.
Sasa afya na umri vimeanza kumdhoofisha, na mzee huyu mashuhuri wa Lamu anapanga kustaafu rasmi kutoka baharini, lakini anasikitika kuwa hakuna kijana yeyote aliyedhubutu kuvaa viatu vyake.
Sasa wajua ni vijana sasa, si vijana kama sisi tulikuwa hali ya zamani. Vijana sasa hivi husema kwamba watu walikuwa wamelala, sisi tumeamuka. Lakini mimi kama mzee Ali Suo nasema hivi, vijana wa kisasa wamelala hata wamekosa fahamu. Kwa hivyo nasikitika kwa kuiaga bahari kulingana na umri wangu pahali nilipokomea. Kwa hivyo na hivi sasa nikiangalia, yani ile kofia nalovaa au kile kiatu nalichokutumia kutoka ujuzi wangu nalotumia kutoka baharini mpaka dakika hii bado sijaona mtu ambao waweza kukava ile pahali, bado sijaona.
Safari ya zaidi ya nusu karne ya kuzamia uvuvi na uokozi inamfikia tamati, lakini historia ya Mzee Ali Suo Bakari itaendelea kubaki katika maji ya Lamu kama ushuhuda wa bidii, ujasiri na kujitolea. Nimekuwa wako msimulizi wa makala haya. Jina langu ni Abdurrahman Toya na hii Ni Al-Haajar TV, mwangaza kwa umma.